Naamini kwamba sio mama yake na Sahil tu, I mean Mrs. Kodi aliyefurahia kuamka kwa Sahil baada ya kulala kama maiti after 7 days. Nafikiri kwamba hata wewe unayeifuatilia tamthilia ya Lamination, tamthilia kama imekushika moyoni, utakuwa umefurahi Sahil kuweza kuamka. Lakini pia usiishie kufurahi tu. Sasa nitakwambia ni kipi ambacho kinakwenda kutokea baada ya Sahil Mairi kulala siku 7 bila kuamka na kuamka baada ya siku 7 kutimia. Kwanza kabisa unatakiwa ufahamu kwamba Sahil Mairi episode inayofuata hatakuwa chizi tena, yani ule uchizi uliokuwa ukimuona umekwenda kuisha baada ya hizo siku 7 ambazo Sahil Mairi alikuwa amelala. Lakini baada ya kuamka, amini usiamini kwamba hata ukimtazama kwenye screen Sahil Mairi anavyo react, ana react kama mtu wa kawaida, wala sio yule chizi ambaye tulikuwa tukimuona 7 days ago. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho nafikiri kwamba itakuwa ni vema kama nitakuchambulia ni kuhusiana na Belinda. Belinda amemuuliza Shemsa kwamba Sahil Mairi amemuona wapi. Shemsa akamwambia kwamba maybe alishaondoka kwa sababu alikuwa na safari na babu yake. Sasa Shemsa hakujua kwamba Belinda alishaidiana na Sahil Mairi ya kwamba Sahil Mairi amuombe babu yake waweze kwenda wote, lakini Sahil Mairi aliweza kuondoka bila kumpa taarifa Belinda. Unafikiri kwamba hiki kinaweza kikawa kitu ambacho kitakwenda kumgombanisha Belinda pamoja na Sahil Mairi? Sasa unatakiwa ujue kwamba kwenye mapenzi kitu kidogo tu kinaweza kikagombanisha watu. Yani Belinda anaweza akafikiri kwamba kumbe Sahil Mairi siku hizi hanipendi, kwa nini hanishirikishi mambo yake, kwa nini ameamua kuondoka bila kuniaga? So nafikiri kwamba kitu kama hiki hapa kitakuwa kinaendelea kwenye moyo wa Belinda, maskini ya Mungu. Hajui kwamba mwamba alimuomba kweli babu yake waweze kwenda wote, lakini babu yake akasema kwamba hiyo sehemu hawatakiwi kwenda wanawake. Sasa unachotakiwa kufahamu ni kwamba Sahil Mairi na Belinda wanaweza wakaingia kwenye kamushkili kidogo episodi inayofuata kama Sahil Mairi atarudi. Lakini pia kuna mambo mawili, Sahil Mairi akirudi huenda asimkumbuke Belinda kutokana na kwamba akili zake kwa wakati huu ziko sawa, yani ana akili kama ulizonazo wewe, akili za kawaida kabisa, wala ule uchizi hana tena baada ya kuamka wakati alipokuwa akilala hizo siku 7. Lakini kitu ambacho tulikuwa tukikizungumzia ni kuhusiana na Sahil Mairi pamoja na Belinda. Unafikiri kwamba what is going to happen after 7 days of sleeping? I mean baada ya Sahil Mairi kutoka kwenye usingizi na baada ya Sahil Mairi kuingia usingizini na kuamka, unafikiri kwamba mahusiano yake yeye pamoja na Belinda yataendelea kutaradadi au ndo yanakwenda kufa kwa sababu Sahil Mairi huenda akawa amepoteza kumbukumbu za yale matukio ya nyuma? Maybe anaanza upya, ni kama mtu ambaye ametoka tumboni kwa mama yake na kuanza kupitia zile hatua za ukuaji, mwisho wa siku anaongea kama binadamu mkubwa. So nafikiri kwamba kitu kama hiki hapa kinaweza kika happen kwa Mr. Sahil Mairi, lakini siombei hiki kitu kiweze kutokea. Kama una kitu ambacho unafikiri kwamba kinakwenda kutokea, itakuwa ni better kama uta drop comment yako kupitia comment section, tutaweza kuisoma ili tuweze kuichambua vizuri, tuone ni nani ambaye yuko sahihi, ni nani ambaye ametabiri kitu ambacho kimekuja kutokea kweli. Nafikiri kwamba this time tuachane na hicho kinachoendelea kwa Sahil Mairi pamoja na Belinda binti Mavumba. Now let's talk about Mr. Salim pamoja na mwenzake MK. Unajua MK na Salim ni watu fulani hivi wachekeshaji, lakini amini usiamini kwamba mimi ninaona kuna kitu kingine cha ziada mbali na uchekeshaji wao. Kiufupi ni kwamba hawa ni waharibifu. Hebu imagine kama wana uwezo wa kutumia wasichana kama sehemu ya kuingiza kipato, unafikiri kwamba hawa watu ni wachekeshaji tu? Hapana, ni waharibifu, na hawa watu hawatakiwi kwenye jamii zetu. Sasa unaweza ukaona kwamba wanachokifanya ni kama ka sehemu ka mchezo tu ka kukufurahisha kwenye tamthilia, lakini amini usiamini kwamba Salim pamoja na MK ni waharibifu wakubwa mno. Pamoja na kwamba watu wengi mnawapenda, lakini nafikiri kwamba mimi this time nitakwenda kuongea ni kipi ambacho ninakichukia kupitia Salim pamoja na MK. Kwanza hawa ni wapigaji. Nani wamempiga? Ni mlinzi. Mlinzi ameliwa hela zake nyingi kupitia uongo wa Salim pamoja na MK, wakimwaminisha kwamba watampatia vidada vya hapa chuoni, lakini mwisho wa siku vidada vinakwenda kumgeuka wakati wao tayari wameshakula nini? Wameshakula pesa. So nafikiri kwamba Salim na MK mwisho wa siku watakuja kuingia kwenye hatari kama wataendeleza huu utapeli wao wanaofanya. Mlinzi anaweza akaonekana.
Ni wa kawaida ama anaweza akaonekana ni mpole this time, lakini at another time nafikiri kwamba atakuja kugeuka mbogo pale ambapo atagundua kwamba hawa madogo wanakula hela zake. Nao tumeona kitu cha kipekee ambacho nafikiri wengi wamefurahi. Ilikuwa ni plani nzuri kwa MK pamoja na Salim kuweza kupiga hela kumtumia Loshim mara baada ya kumshawishi Evelyn aende akatembee, ikiwezekana ampatie kidogo penzi Mr. Mlinzi ili mradi tu hela iingie kwa mfuko, lakini Evelyn alikataa. Baada ya kukataa wakamtafuta Loshimi. Angalia jinsi hata hawa wasichana walivyo wapumbavu. Nafikiri kwamba angalau Evelyn amegundua kwamba pamoja na kwamba yeye anafanya hizi mambo, yani huu jamaa ama huku kucharuka kwingi anako, lakini amegundua kabisa kwamba sio kitu kizuri kwenda kutembea na mlinzi eti kisa tu wanataka kuingiza pesa. No, unajua mapenzi ni makubaliano baina ya watu wawili na sio kuingia biashara kwa ajili ya kufanya mapenzi na mtu. No, hicho ndo kitu ambacho nilikiheshimu kwa Evelyn. So Evelyn nampa sana big up kwa kile alichoweza kukifanya, lakini Loshimi kuingia kwenye mtego wa MK pamoja na Salim, nafikiri kwamba atakuja kujutia baadaye, kwa sababu ule mgao ambao mlinzi aliweza kuutoa, yani ile hela aliyoweza kuitoa kwa Salim na MK, sidhani kama Loshimi atapata mgao wowote. Lakini pia mwishoni nafikiri kwamba nitakwenda kukuchambulia kipi ambacho kiliweza kutokea, lakini this time tuendelee kuangalia ni kwa namna gani Mr. MK pamoja na Salim wanatakiwa kutafutiwa msaada wa kimaono. Yani hawa watu kama wataendelea kuwa hapa chuoni watakwenda kukiharibu hiki chuo kutokana na taarifa zao ambazo wanazitoa. Lakini kahuduma ambako wameanza kukatoa sasa hivi kwa mlinzi, aka kahuduma kanatakiwa kapigwe marufuku. Lakini pia nafikiri kwamba kuna kitu ambacho unaweza ukajifunza mbali na hiki kinachoendelea, ni kwamba kitu ambacho nimejifunza kupitia Salim na MK ni kwamba wamenijuza kwamba huko uraiani kuna watu ambao wanafanya hii biashara, yani wanatafuta wale wanaume ambao kidogo ni madomo zege, hawawezi kutongoza kama akina mlinzi, then hao watu wanatoa hela na hao vijana wanakwenda kuwatafutia mabinti. So kitu kama hiki hapo, tusije tukawa tunaona tu mabinti wanakuja na vimimba mimba, tunajiuliza kwamba hawa watoto mimba wanazitoa wapi? Kumbe kuna watu ambao wanawafanyia hizi biashara huko mavioni kama akina MK pamoja na Salim. So nafikiri kwamba hiki ndo kitu cha kipekee ambacho nimejifunza mimi, mbali na kuwa mchambuzi ya Nova, lakini pia mimi ni shabiki, ninapenda kufuatilia hii tamthilia, lakini pia ninapenda kujifunza mambo mengi kupitia hii tamthilia. Yes, let's talk about what happened in the scene where Mr. MK and Salim produced money through Mr. Mlinzi. Mwishoni mwa episode tuliweza kuona Mlinzi alikubali akaingia kingi akatuma hela kwa MK pamoja na Salim, na mwisho wa siku wakakubaliana na Roshimi waweze kuondoka. Lakini Mlinzi manunguniko yalikuwa ni mengi kwa sababu aliona Roshimi hana nyama, akaona shepu yake haieleweki, mti sio mti. So hiki ni kitu ambacho kilimkera sana Mr. Mlinzi kutokana na huduma aliyopewa ama mali aliyoletewa haikuwa ni mali ambayo aliitegemea. Ni kweli alisema kwamba hii mali ina sura nzuri, lakini mali haina nyama. Sasa nafikiri kwamba utakuwa umepata picha ni kwa nini Loshimi alimgeuka mlinzi pale tu ambapo aliweza kuondoka na nani na Mr. Mlinzi magetoni, akasema kwamba mimi siwezi nikatembea na mtu kama wewe, wafuate hao uliowatumia hela. Sasa unatakiwa uelewe ni kwa nini Loshimi alibadili maamuzi yake, kwa sababu tayari alishapangwa na MK pamoja na Salim kwamba waende mpaka kule kama ni getoni, lakini atamudu kwa sababu mlinzi huyu ni mtu mwepesi, lakini hata geto hajafika akabadili maamuzi yake. Unafikiri ni kwa nini alibadili maamuzi yake kwa mlinzi? Ni kwa sababu mlinzi alikwenda akinungunika akisema kwamba akakademu kenyewe kembamba sijui nini. Hiki ni kitu ambacho alikikosea sana mlinzi. Maybe this time alikuwa anakwenda kujipigia mipasi yake, yani humu tu humu tu. Sasa ameshindwa kwa sababu ya ujinga wake mwenyewe. Lakini pia nafikiri kwamba mlinzi ana kitu cha kujifunza hapo, ya kwamba anatakiwa fight, kama ni kutafuta mwanamke amtafute kwa nguvu zake mwenyewe na sio kutumia vijana wengine, ama sio kutumia MK pamoja na Salim, kwa sababu MK na Salim wameshampiga sana pesa. Sasa kitu kingine ambacho nafikiri kwamba tulishakichambua pale mwanzoni, japokuwa tulikilashia lashia, lakini this time nafikiri kwamba itakuwa ni bora kama tutakwenda kukizungumzia zaidi. Unafikiri kwamba Mr. Kama ama Mzee Kama Ramadhani Kama atamruhusu mama yake na Saila Imini Mrs. Kodi aweze kumjulisha Sahil Maili ya kwamba yeye ndiye mama yake mzazi? Na kwa jinsi ambavyo niliweza kuona pale kwenye scene ama kwenye tukio lililoweza kutokea wakati ambao Sahil Maili alikuwa ameamka, mama yake mzazi I mean Mrs. Kodi alishindwa kujizuia na kutaka kwenda kumkumbatia Sahil Maili, lakini Mzee kama Ramadhani Kama alimzuia, yani asiende, asioneshe hisia zozote kwamba wana ukaribu ama uhusiano kiasi fulani, lakini unatakiwa ujue ni kwa nini kama Ramadhani Kama alimzuia. Ni kwa sababu alijua kwamba Sahil Maili akiamka hapo atakuwa mtu mpya. Maybe kile nilichokuwa nikikisema huenda nilikuwa sahihi ya kwamba Sahil Maili huenda sasa hivi ana kumbukumbu mpya, yani akili zake zimekuwa mpya, lakini kama kila kitu kimetoka kwenye ubongo wake ama kila kitu, yani kumbukumbu zitakuwa zimefutika kabisa, maybe ana kumbukumbu za kuanzia hivi sasa. Sasa kama itakuwa ni hivyo, itakuwa ni mbaya kwa sababu atakwenda kumsahau hata Belinda, lakini pia atakwenda kusahau yeye alikuwa ni nani, atakwenda kusahau kabisa kuhusiana na kila kitu ambacho alishawahi kupitia na kama Ramadhani Kama, lakini pia atakuja kusahau pia maumivu ya kumkosa mama yake ama maumivu ya kuishi na babu bila kulelewa na mama yake. Hiki kitakuwa ni kitu kizuri kwa sababu maumivu yatakuwa hayapo tena, lakini kitu kibaya ni kwamba atakwenda kumsahau Belinda binti Mavumba. So I wish hiki ninachokisema kisije kikatokea episode ya 26, kwa sababu kama kitatokea kuna watu baadhi watakwenda kuumia kupitia Sahil Maili kupoteza kumbukumbu zake. Lakini ni kipi ambacho umekipenda zaidi kwenye hii episode ama ni kipi ambacho umekipenda kupitia uchambuzi huu? Mimi nimependa vitu vingi sana kupitia episode hii hapa. Kwanza kabisa nimefurahi kama Sahil Maili atakwenda kupona, yani atakwenda kuwa sawa, akili zake zitakaa sawa, lakini episode ya 26 itazungumza zaidi, na nikwambie tu kwamba itakuwa ni kali.